Habari za wakati mtazamaji wetu popote pale ulipo, zifuatazo ni habari za saa kutoka pa ITV. Jina langu ni Agnes Almasi, karibu. Moja kwa moja tunaenda kujiunga na Benjamin Mzinga aliyepo katika shule ya msingi Pongwe ambayo ipo Tanga, wakiendelea kuzungumzia kuhusiana na uhaba madarasa kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Kwako Benjamin Mzinga.
Naam, nikushukuru sana Agnes kwa kuweza kunipa fursa hii. Niko mubashara mtazamaji wa ITV. Awali tulikuonesha madarasa ambayo yamekamilika matatu, lakini upande wangu huu unaweza kushuhudia ni madarasa ambayo ni chakavu. Madarasa haya yana nyufa, lakini vile vile sakafu yake imeharibika katika shule hii ya msingi ya Pongwe. Na hawa ni wanafunzi ambao wanatumia madarasa hayo wakiwa wamechanganyika na wale wenye mahitaji maalum, lakini vile vile unaweza kushuhudia picha ile jinsi gani madarasa haya yanaweza kusaidia kwa maana kwamba kuna watu wenye mahitaji maalum. Yule mwenye matatizo ya kuona anaweza akatumia darasa hili vizuri kwa kupanda, ambapo madarasa ya awali yalikuwa hayana sehemu maalum ya kuweza wao kuweza kupanda kutumia miundombinu yao ilikuwa sio rafiki katika madarasa yale ya awali. Lakini sasa tuweze kuzungumza na mwalimu mkuu msaidizi kuweza kuzungumzia katika swala hili. Habari yako?
Nzuri bwana, habari yako?
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Waziri Mfaume Kamba.
Tusaidie katika hili, madarasa haya yako takribani matano ambayo ni machakavu sana na nyufa na mengine hayastahili kabisa hata kuendelea kutumika. Lakini vipi, hali ya uhaba imekatika kabisa au bado imeendelea kutumika kutokana na uhaba ambao uliopo?
Uhaba vyumba vya madarasa bado ni changamoto. Vyumba vya madarasa kwetu sisi bado ni changamoto, kwa sababu pamoja na kwamba tumepata vyumba vitatu hivi ambavyo vimejengwa sasa, lakini bado hivi ambavyo tunavyovitumia hapo nyuma ni vibovu kama ambavyo mwenyewe umeona na umeshuhudia mwenyewe. Ni vibovu, lakini tunaendelea kuvitumia kwa sababu bado tuna shida ya vyumba vya madarasa. Hatuwezi kuviacha.
Na idadi ni zaidi ya 120, ama sasa hivi mtaipunguza kutokana na madarasa haya matatu kuongezeka ambayo ni mapya na miundombinu yake ni rafiki kwa watu wenye mahitaji maalum?
Bado changamoto inaendelea. Idadi ya wanafunzi bado itaendelea kubaki kubwa darasani pamoja na kupata vyumba hivi vitatu ambavyo viko tayari. Lakini bado idadi ya wanafunzi haiwezi kupungua kwa vyumba hivi vitatu vya darasa.
Naam, nikushukuru mtazamaji wa ITV, lakini tupate fursa ya kuweza kuzungumza na mmoja kati ya wale wanufaika wa madarasa haya, wanafunzi. Lakini kama ambavyo nimekuonesha kule ndipo ambapo madarasa yale yapo mapya na unaweza kuona miundombinu yake imetengenezwa kabisa kuweza kutumika kwa watu wenye mahitaji maalum. Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Amina Zuberi.
Amina Zuberi. Amina Zuberi, tuambie pengine kujengwa kwa madarasa haya mapya ambayo yana miundombinu zote zinazostahili, pengine hili umelipokeaje wewe kama mtumiaji?
Nimelipokea vizuri, tunashukuru wakina mama kutujengea madarasa mapya na tuomba pia waweze kutuongezea madarasa mengine.
Naam, nikushukuru sana mtazamaji wa ITV, lakini nataka kufahamu sasa juhudi hizi ambazo zimekamilika na hata kuweza kupatikana kwa madarasa haya matatu, mwenyekiti huyu wa TAWA Victoria Marwa, tuambie pengine hii ni nyinyi peke yenu wakadiriaji majenzi na wahandisi wa majenzi ama kuna mkono na juhudi za wadau mbalimbali?
Sisi sio wenyewe tuliweza kufanikisha hiki kitu. Kuna wadau wengi sana kutoka ndani na nje ya Tanzania. Leo wengi tutawataja kwa kirefu kesho, lakini leo naomba kutoa shukrani kubwa kwa ITV na Radio 1, hususan dada Joyce Mhavile kwa kuweza kupaza sauti ya hiki ambacho changamoto ambazo watoto wanazipata hapa shuleni Pongwe. Tunashukuru sana.
Lakini pengine sasa katika mradi huu unatoa wito gani, unahamasisha kwa wadau wengine waweze kusaidia? Maana tumefahamu kwamba madarasa takriban 24 ni changamoto. Nyinyi mmejenga matatu, imebaki. Pengine safari ikoje hapo? Nini neno lako kwa wadau mbalimbali?
Kwa kweli sisi tumeanzisha hili na kuonyesha kwamba inawezekana. Mtu mmoja hawezi kufanya hii shughuli peke yake, lakini kweli tukiunganisha nguvu tunaweza tukasaidia jamii zetu kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo sisi tunahamasisha wengine pia wajitolee kuweza kufanya vitu kama hivi.
Nikushukuru sana mtazamaji wa ITV. Mimi ni Benjamin Mzinga kwa niaba ya mpiga picha wangu Simon Rogers. Tunasema hatuna la ziada, tunaishia hapa. Umeweza kuona picha halisi yale mapya na yale ya zamani. Kwaherini kwa sasa.
Asante sana Benjamin Mzinga. Mwisho wa habari za saa kwa sasa, habari za kimataifa kutoka Al Jazeera zinafuata.